The Lord who daily loads us with benefits, even the God of our salvation. Kiswahili kinasema, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, hutuchukulia mizigo yetu, mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Benefits, faida. Faida zinatokana kwa Bwana kulingana na neno lake. Na faida ni kitu kizuri unachopata zaidi ya yale ambayo uko nayo. Zaburi 103. Zaburi 103. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Bwana asifiwe sana. Kiingereza kinasema, bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Kwa hivyo kwa Bwana kuna faida, na hizo faida usizisahau. Bwana asifiwe sana. Na faida ya kwanza ninayopata kutoka kwa Bwana ni faida ya wokovu. Warumi 3:23 inasema, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Lakini faida moja ninayopokea ninapookoka ni kwamba ninasamehewa dhambi na ninafanyika mwana. Na ninapofanyika mwana, mimi sio wa kawaida. I am a child of God. Na kama mwana, kuna faida zinazoambatana na mwana. Na hizo faida ninapozipata, ninakuwa tofauti na watu wengine. Kwa hivyo faida moja tunayoipata kwa Bwana ni kwamba tunaokoka. Bwana asifiwe sana. Tunaokoka. Tunaokoka, tunakombolewa. Bwana asifiwe sana. Tunaokoka, tunakombolewa. Na baada ya kukombolewa, tunaweza kuishi maisha ya utakatifu. Tunaweza kuishi maisha ya utakatifu kwa kuushinda mwili na kuushinda tamaa za mwili. Tunatakana tushinde ulimwengu, tushinde dhambi, tushinde mwili, tushinde dhambi, kisha tushinde ulimwengu. Bwana asifiwe sana. So we need to overcome the world, to overcome the flesh and overcome the enemy. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna faida kwa kumtumikia Bwana, kuna faida kwa kumpenda Bwana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Are we together? Yes. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hizo faida ndizo Biblia, Mzaburi anatuambia nisisahau. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau faida za fadhili zake zote. Bwana asifiwe sana. Kitabu kingine ni Zaburi 116. 116:12. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Kizungu kinasema, what shall I render unto the Lord for all his benefits towards me? Kwa yale yote ambayo Bwana amenifanyia mimi, nitampa Bwana nini? Mtu akikufanyia kitu kizuri, ni vizuri kurudisha mkono, hasa watu ambao sio lazima watutendee. Bwana asifiwe sana. Mtu akikusaidia, labda ulikuwa na shida fulani, it's not a bribe. Sio kwamba unamuuliza kitu kidogo, kitu kidogo. Waganda wanasema kitu kidogo, sio hiyo, lakini unamwambia asante, si ndio? Kwa hivyo Bwana pia kwa yale yote ametufanyia ni vizuri kumwambia asante. Na kitabu cha Thesalonike kinasema, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. And that is First Thessalonians, Thesalonike wa kwanza. 4.
Siku zote ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Na baada ya kuomba, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kwenda tu haraka niwasomee. Siku zako za kushinda, siku zako za kuteseka huwa zinakwisha, kwa sababu Bwana anakuhifadhi. Shetani anakuja, lakini unahifadhiwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Nimesema utapata ukombozi, hiyo ndio faida. Kuna wokovu, kuna ukombozi, kuna ulinzi, there is supernatural protection. Bwana anakulinda. Katika kitabu cha Zaburi 91, no, na Zaburi 34, 11 nafikiri, inasema malaika wa Bwana huwazunguka wale wamchao Bwana. Kwa hivyo malaika wa Bwana watakupa ulinzi, watakuhudumia kwa sababu unamcha Bwana. You will progress in life, utaendelea salama. Bwana asifiwe sana. Na baraka zako zitadumu na maisha yako yatabadilika. Hautaishi kama wengine, hautang'ang'ana kama watu wengine, hautang'ang'ana kama wale ambao hawamjui Bwana, kwa sababu Bwana yuko upande wako. Bwana asifiwe sana. Na Bwana anasema akiwa upande wetu hakuna kitu kitakuja kinyume na sisi. Bwana asifiwe sana. Pia anasema katika Zaburi, katika Isaya 54:15 kwamba watakusanyika pamoja, sio kwa sababu yangu, lakini wote wale watakaokusanyika kwa sababu yako wataanguka, watatawanyishwa na wataanguka. That is Isaiah 54. Tazama, yamkini watakusanyika, watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana atakupigania. Watu wanapokusanyana kwa sababu yako, wanataka kukusema, wana mipango, Bwana anasema watashindwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni 15. Na 17 inasema, 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. So there are benefits. Kuna faida za kumtumikia Bwana. Na unapomtumikia Bwana, unatakana kwa sababu unamtumikia Bwana, unafanana na Bwana, unaishi na yeye, anaishi ndani yako, ako na maskani ndani yako, una ushirika pamoja na yeye, unaishi chini ya uvuli wake. Bwana asifiwe sana. Zaburi 91 inasema, he who dwells in the secret place of the Most High, ule aketie mahali pasiri pa Bwana atakaa katika uvuli wake. Bwana asifiwe sana. Atakaa katika uvuli wa Bwana. Na katika uvuli wa Bwana, wacha tusikie neno la Bwana linasema nini. Psalms 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni mpako, na Elfu mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Bwana asifiwe sana. Benefits, faida ya kumpenda Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo vyote, in all that happens, somebody says, what shall I render to the Lord for so much that he has done? Bwana asifiwe. But when we dwell in the house of the Lord, tukimpenda Bwana na mioyo yetu yote na nguvu zetu zote na akili zetu zote, kuna faida. Ambia jirani, kuna faida kwa kumpenda Bwana. Sio bure. Atakupigania, atakulinda, atakuokoa, atakuuisha. Bwana asifiwe sana. Tulisema anakupatia jina, si ndio? Watu labda jina langu lilikuwa mbaya, lakini Bwana ananipatia jina, ananipa uwezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uwezo na nguvu na utukufu vyote ni vyake, na yeye atatupatia kulingana na vile tunavyojitoa, na ni kunyenyekea tu. Unaponyenyekea mbele za Bwana, unapojiachilia mbele za Bwana, unapojifunza kusema Bwana nimekosea hapa, na kumwambia Bwana nitakase. Bwana asifiwe sana. Sitaki kuenda sana. Mmebarikiwa. Mmebarikiwa. Uliza jirani, umebarikiwa na nini? Alafu niambie vile amesema. Sijaona hao wakiulizana umebarikiwa na nini? Bwana asifiwe sana. Amesema nini? Amebarikiwa na nini? Kumpenda Mungu. Kwa kumpenda Mungu kuna faida. Kwa hivyo Bwana atatutendea. Bwana atatusafisha, anatusafisha tunapomwendea. Amesema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Chukueni nira yangu ambayo ni nyepesi. Bwana asifiwe. Mzigo wake ni mwepesi. Unapochukua mzigo wa Bwana, unapochukua mzigo wa Bwana ni mwepesi, unampatia wako baada ya kuomba. Kama umeomba na umeachilia kila kitu, achana nayo, achia Bwana na Bwana atatenda, si ndio? Si yeye ni mwaminifu, atatenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimame.